Watumishi katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro wilayani Geita wameombwa kutumia muda wao wa ziada baada ya majukumu ya serikali kufanya biashara zingine ili kuongeza kipato na si kutegemea ongezeko la mshahara kutoka serikalini. Akizungumza na watumishi wakati wa sherehe za Mei Mosi zilizofanyika kwenye mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, mgeni rasmi ambaye ni mwanasheria wa kujitegemea Paul Malulu amesema siku zote mshahara hautoshi, hivyo ni vyema kwa watumishi wakatumia muda wao wa ziada kwa kufanya biashara au shughuli zingine ambazo zitawaongezea kipato.
Lakini pia kabla sijahitimisha hotuba yangu, nitumie nafasi hii pia kuwa si sana. Mimi niliyesimama mbele yenu si mtumishi, lakini ninautamani utumishi. Kwa hivyo kila mmoja kwa nafasi yake asione amechelewa. Anachotakiwa kukijua tu kwamba utumishi si kifungo. Unapokuwa mwalimu hujafungwa, unapokuwa daktari hujafungwa. Una nafasi ya ku-add value, kuongeza thamani yako. Kama ni kusoma utasoma sana, kama ni kufanya biashara unao muda wa kufanya biashara kwa ajili ya ku-add value. Maana imekuwa ni kilio cha watumishi wote duniani kote, wanapofika kwenye siku yao ya Mei Mosi, mara nyingi simu zao, macho yao huwa yako kwenye TV kuangalia watawala ni nini watakiongeza kwenye kipato chao. Lakini niseme tu kwamba hata kama utalipwa shilingi ngapi, mshahara siku zote hauwezi kukidhi mahitaji.
Umeongea point, umeongea point mheshimiwa.
Kwa hivyo tunayo nafasi ya kuongeza thamani ya kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Wewe ni mwalimu, una nafasi pia ya kufanya biashara, hujafungwa. Wewe ni daktari, una nafasi pia ya kufanya chochote kile. Na nina imani kwamba hata sera zetu za utumishi haziko kwa ajili ya kutubana, bali zipo kwa ajili ya kutujaza na kutuongezea nguvu zaidi.
Naye diwani wa kata ya Katoro Kigongo Swea amewataka watumishi hao kuwa na imani na serikali, kwani serikali haiwezi kuendeshwa bila uwepo wa watumishi.
Mimi ni waombe watumishi wote tulioko mahali hapa kwamba tuendelee kuwa na imani na serikali inayoongozwa na Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama yuko kazini, mama yuko pamoja na watumishi wote wa serikali, na mama anafahamu bila nyinyi taifa letu haliwezi kupata maendeleo katika taifa na katika nyanja zote. Kwa hiyo niwatie moyo. Nafahamu kuna baadhi ya maeneo tunafanya kazi katika mazingira magumu.
Kuelezea waziwazi mafanikio yaliyofikiwa na kata zetu za Katoro na Ludete kwa watumishi, ikiwa ni kutoa huduma bora kwa wananchi katika sekta zetu mbalimbali za utawala, elimu, afya, maji, kilimo na mifugo pamoja na ardhi. Pia mshikamano wetu kati ya watumishi wa sekta mbalimbali ni matunda ya kujivunia katika siku hii.
Sherehe hizo zimefanyika katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro huku zikihusishwa watumishi wa kata mbili Ludete na Katoro, ambapo zilianza na maandamano ya amani na kumalizika kwa hafla fupi ya utoaji wa zawadi iliyofanyika katika ukumbi wa JJ mjini hapo.